Mkwakwani Tanga ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huu ni mchezo nambari 116, lakini ni mchezo wa 14 kwa Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba Sports Club hapa katika dimba la Mkwakwani. Mchezo huu ni mchezo wa kuhitimisha kuelekea mchezo wa mwisho wa kuhitimisha duru la kwanza la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Baada ya hapo atasaliwa na mchezo mmoja pekee ambao ndio utawaweka katika dira ya namna gani walichokipanda na kuvuna katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, jamaa yako ambaye anakuongoza katika kila njia ya mkoa wa Tanga kupitia Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram. Na jukumu langu ni kuhakikisha unapata kila kile ambacho kinaendelea. Niko na Dr. Mohamed, huyu ni shabiki wa Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba Sports Club, lakini yeye anaweza kutuambia kidogo kwa ufundi namna ambavyo mechi inakwenda kutokea hii leo katika dimba la Mkwakwani. Bana, vipi ndugu yangu?
Salama naambia.
Pole na safari.
Asante.
Umeingia lini?
Nimeingia leo.
Umeingia leo.
Yeah.
Uzuri Tanga kwetu huku bwana, waja leo ondoka leo.
Of course.
Ukaamua wewe kama utakuja na ile waja leo kuondoka majaliwa, tugeukie kwa hivi.
Ya kilomita ilikuwa ni kilomita 600 kama na 70.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi.
Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa almost safari ya masaa 5 mpaka 6. Leo ni mechi ya 15 nikukumbushe. Sio ya sio leo ndio mechi ya mwisho.
Ah, mechi ya 15 kumbe. Hivi ndio mechi ya mwisho?
Ni mechi ya 15. Awali tuna mechi 14, tuna point 31, tuko nafasi ya tatu. Tuna magoli ya kufunga 28.
28.
Tuna magoli ya kufungwa magoli 7.
Goli 7.
Goal difference tunazo goli 21. Ndio timu pekee ambayo inamaliza raundi hii ikiwa na magoli mengi kuliko timu aina yote. Ndio
Tuambie namna ambavyo mnaingia kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Coastal Union, ambaye hili swali naliuliza kwa kila shabiki. Coastal ambayo mwalimu wenu anaiongoza anaijua matandu na ukoko.
Ni mchezo mgumu kwa sababu ya aina matokeo ambayo Coastal ameyapata huko nyuma. Michezo yake miwili dhidi ya Azam kapoteza kwa 3-2, lakini mchezo wake wa juzi jizi ya Dodoma Jiji pia kapoteza hapo uwanja wa nyumbani. Wanakuja na morali na amsha kubwa kwa sababu wanataka ushindi dhidi ya Simba. Wanakwenda kukutana na Simba ambaye pia anataka ku make history. Simba ambaye anataka pia naye kuendelea kupunguza gepu baina yake na anayeongoza ligi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kishindani, ingawa quality ya wachezaji ambao nao ndio watakaoamua mchezo wa leo. Coastal wanakuja uwanjani wakijua wanakuja kucheza na Simba. Mechi yao ya mwisho hapa Mkwakwani tulishinda 2-1. Of course hilo linawapa tension kubwa ukilingana na karibu ya mwalimu ambaye yupo kwa sasa kwenye kikosi, ni mwalimu anayemjua. Lakini pia mwalimu huyo huyo ni mwalimu anayejua Coast nje ndani. Wachezaji ambao wanaohudumu katika kikosi cha Coast anawajua vilivyo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kishindani, mechi ya kimbinu, lakini pia mechi ambayo itatoa burudani kwa pande zote mbili, kwa sababu once inapokutana na Simba na Coast huwa panachimbika katika nyasi hizi za uwanja Mkwakwani.
Namna gani ambavyo mnaweza kuwa na hamu ya kupata alama tatu katika mchezo huu ukizingatia mnahitaji kusimama kileleni mwa msimamo?
Ya tuna kiu kubwa ya kupata matokeo chanya mechi ya leo na goli za kutosha, kwa sababu kwanza tunataka tuendelee kupunguza gap iliyopo na tumepata chance, mwenzetu ameshaanguka kule katika mashamba ya mpunga, amejeruhiwa vibaya. Kwa hiyo sisi inatupa mukali na ari na morali ya kupambana na kutumia kila silaha ambayo tunao leo kuhakikisha kwamba tunapata point tatu. Kila jeshi ambalo tumeliandaa leo tutatumia vyema, concentration, umakini, na tutakuwa kwa tahadhari hali ya juu sana, tukiwaheshimu Coast, tukijua ni timu nzuri inapokuwa uwanjani, atmosphere ya uwanja ina favor wao, hawa wako nyumbani, ground ina favor na kila kitu kina favor. Lakini tumii kama giant team niko tayari kuingia vitani kwenda kusaka point tatu chini ya Juma Ramadhani Mgunda, kocha superb kabisa ambaye hajawahi kutokea katika ukanda huu wa CECAFA.
Ni kwa namna gani inaweza kuwa mechi ambayo inawazalishieni magoli katika siku hii ya leo? Kama ambavyo tunajua mna safu bora ya ushambuliaji na pamoja na safu bora ya ulinzi, mnaweza unaiona kama mechi ambayo itawatengenezea namna gani upataji wa magoli kwa siku ya leo?
Uwepo wa John Bocco Adebayo kurejea kwa kufanya hiyo kurejea kwenye ubora wake kunaipa morali kikosi, lakini pia uwepo wa Moses Phiri, Fimbo ya Musa ndani ya kikosi cha Simba, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ni mchezaji mwenye uwezo wa kufunga, anaweza kudribble, anaweza kupiga chenga, anaweza kufanya mashambulizi. Hiyo inatupa nguvu kwamba tunaweza tukapata nafasi nyingi sana za leo za magoli. Lakini uwepo wa Mamba Lusaka, Clatous Chama, tumeona alichokifanya pale mjini Moshi, kule Kilimanjaro, utulivu alionao, brain master concentration, umakini alionao, namna ya kucheza timu katikati.
Na pembezoni, lakini pia namna ambavyo huwa yupo threatening sana katika eneo la 14 zone, ambao ndio huwa eneo ambalo ni hatari sana katika opponent tunakutana nao. Ni mtu pekee ambaye tunatarajia anaweza akatengeneza chance nyingi sana na hatimaye chance hizo tukitumia vizuri basi na kuziconvert kuwa magoli.
Na unaweza kuiona mechi ambayo itatuzalishia magoli mangapi?
Ni zaidi ya magoli matatu mechi leo. Goli tatu.
Kwa pande zote au kwa upande mmoja?
Kwa upande mmoja Simba tunashinda goli tatu leo. Namuona Moses Phiri anaingia mara mbili, lakini John Bocco Adebayo akifunga mara moja na Master Pasi ambaye ni most assist katika NBC Premier League, Clatous Chama Lusaka anakwenda kutoa assist na mechi leo.
Bwana, kila la heri wanangu.
Shukrani sana.